Vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 40. Wala sio hela nyingi, lakini thamani ya kazi ya vifaa tiba hivi. Unajua unaweza ukawa na dude kubwa la bei kubwa, hii inaenda kuokoa maisha. Kumpima mama mjamzito kama ana pressure iko juu, maana yake unakwenda kumwepusha na changamoto za kupata kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba tunajua mtu akipata kifafa cha mimba anaweza akapoteza maisha. Tukimpima mama mjamzito wingi wa damu, kipo kipimo pia cha kupima wingi wa damu, si ndio? Mashine za kupimia shinikizo la damu, vifaa vya kusikiliza mapigo ya moyo na sauti za mapafu, vifaa vya kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto aliye tumboni, mashine za kupima sukari kwenye damu. Ni vitu vidogo tu. Na ndugu zangu, nataka niwaambie RMO hatushindwi hivi vitu kuvinunua vikawepo kila siku. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi wenyewe lazima tujiongeze. Na mimi nataka kurudia ndugu zangu, kina mama wajawazito mpo Mpo? Ukija kwenye kituo cha kutoa huduma za afya, kliniki, unakuja tu mtu anakujazia faili anakuambia sawa nenda, mwambie hapana. Waziri wa Afya amesema lazima nipimwe wingi wa damu, lazima nipimwe mkojo ili kujua kama nina maambukizi. Mkojo ndio unaleta nani hii? Si ndio inaleta, apart from UTI, protini kama iko juu. Yes. Ina ambayo protini nayo inachangia. Unajua siku hizi nishakuwa bush doctor, kifafa cha mimba. Kwa hiyo yani hivi inakuwaje mama mjamzito anakuja kliniki, unamwona tu unamjazia faili? Hapana. Mama mjamzito akija kliniki ya ujauzito, angalau tunataka afanyiwe vipimo vinne. Wingi wa damu. Kwa sababu kama damu tayari ni ndogo, maana yake huyu atakapoenda kujifungua anaenda kumwaga damu nyingi, tutampoteza kizembe tu. Lakini la pili, tunataka apimwe mkojo ili kuangalia ukubwa, wingi wa protini. Wingi wa protini. Lakini la tatu, tunataka pia apimwe shinikizo la damu. Na eneo la nne ndio hilo kwa ajili ya kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto. Hivi vitu ndugu zangu wala sio bei kubwa. Kipimo cha kupima mkojo ziko stiki 50, zinauzwa shilingi ngapi sasa hivi? MSD wako wapi?
Shilingi 9,000.
9,000 unapima wanawake 50. Ndugu zangu, linatushinda kule RMO na DMO. DMO yuko wapi? Linatushinda ile. Umekaa kwenye jua, njoo kae hapo. Pole. Yaani mimi ndo nasema usimamizi. Hapa medical officer in charge yuko wapi? Wa hapa. Kwa mwezi unazalisha una wanawake wajawazito wangapi ambao wanahudhuria kliniki?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Wastani tu.
Kwa siku wanahudhuria kina mama 80 mpaka 100 kwa siku.
Haya. 80 mpaka 100. Kwa hiyo kila kidude Dr. kinauzwa bei gani cha kupima urine analysis?
Kwa bei za MSD urinalysis vile vinakwenda kwenye 9,000 mpaka
Kwa hiyo ina maana huyu anatakiwa awe na urine analysis paketi mbili. Paketi mbili. Unawapima wanawake wajawazito?
Ndiyo Mheshimiwa Waziri, tunawapima vipimo vyote, ni pia ikiwepo ultrasound, wingi wa damu, wanapima pressure, wanapima na mkojo.
Yes. Sawa. Lakini sasa hivi vipimo narudia tena ni bure, labda ultrasound. Vingine vyote narudia tena ni bure. Tunaleta fedha ya dawa hapa. Yaani ni bora dawa nyingine zikosekane, lakini dawa, vitu vya kupima wajawazito viwepo. Mganga mkuu wa serikali naomba RMO lisimamie, Dr. Makuwani nataka mlisimamie. Dr. nenda kakae. Kwa hiyo jamani, naomba sasa ndio hiyo supportive mentorship. Kwa sababu mama unajua kwa nini watu hawaji kliniki? Kama nakuja unaniambia tu nenda huko sawa, si niende tu kwa mganga wa kienyeji naye anipime. Kwani mganga wa kienyeji anapima? Hapimi chochote. Kwa hili nataka kusisitiza, RSMT, RHMT, CHMT, fanyeni supportive supervision. Supportive supervision maana yake sio tu mnakuja dakika mbili mnaondoka. Kaeni siku mbili na watu wenu hapa. Leo tunaangalia idara ya maabara wanafanyaje. Leo tunaangalia suala la dawa, watu wa pharmacy wanafanyaje. Hebu, yani na msije kama polisi, samani afande. Lakini mnakuwa mje kwa lengo la kuwajengea uwezo na kuwasaidia. Yani sije kipolisi. Sawa ndugu zangu, kujengana. Kwa hiyo hivi vifaa profesa, tunashukuru mmetupa, lakini tunaweza kununua ngazi ya kituo hiki, sio hela nyingi. Tuna fedha tunaleta sisi za dawa kila mwezi kutoka kwa Rais Samia. Kwa mimi naomba sana jamani, mama mjamzito, ultrasound pia hiyo najua kidogo mnachaji, sitaki kusema bei gani, hiyo naweza kuifumbia macho. Lakini wingi wa damu, mkojo na pressure, hivi vitatu tutaepusha vifo vya kina mama wajawazito. Na ndugu zangu, tukiokoa maisha ni baraka ambazo tunapata kwa Mwenyezi Mungu. Tuone hii kazi pia ni kazi ya utu, kazi ya huruma, kazi ya ibada. Kwa mimi nishukuru sana Profesa, tuleteeni andiko lenu, tutaangalia sio tu hela ya Global Fund, lakini pia tuna fedha ya World Bank ambao wametupatia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Lakini kama serikali pia tutaendelea kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Kwa mfano oxytocin, dawa ya kuzuia mzazi kutokwa na damu nyingi mara baada ya kujifungua inapatikana kwa 82%. Lakini Dr. Makuwani, kwa nini 82% isiwe 100%? Na mimi nilishasema hizi dawa nikipata hata shilingi milioni 1 tutaielekeza. Tunajua wanawake wajawazito wanaojifungua nchini Tanzania ni 2,400,000. Tunashindwaje kununua dozi tukaashumu 2.4 million? How much does it cost? Mama Samia ameshatupa hela, linawezekana. Kwa sasa msinisikie siku nyingine nikisema ni 40 na 82, tunataka hapa nikienda pale hizi dawa zipo. Lakini kuna dawa kwa ajili ya kuzuia kifafa cha mimba, magnesium sulfate, zipo 96%. Hiyo 4% imefanya kitu gani? Ni nani? Ni MSD? Ni sisi wizara? Au ni vituo havijaoda kwa wakati? Kwa kuna mambo mengine kwa kweli nilishasema, oxytocin, magnesium sulfate na Fefol, dawa kwa ajili ya kuongeza madini ya chuma au wingi whatever, wingi wa damu, wingi wa damu inabidi ipatikane. Kwa hiyo hizi dawa narudia tena, nataka kuona zinapatikana kwa 100% na wanawake wajawazito wapewe bure. Nimebaki na dawa moja tu ya kuzuia maambukizi kidogo ile, maana ile sasa huwezi kusema ni ya mjamzito, kidogo ndio inanipa changamoto. Unaweza ukaileta ukasema ni kwa ajili ya RCH clinic, lakini zikachepushwa kwenda kupewa wagonjwa wengine. Hii kidogo ndio napata kigugumizi. Kwa kama tuna uwezo Dr. Makuwani wa kuoda dawa za kuzuia maambukizi tukazilebo not for sale for RCH clinic, tufanye. Rais Samia ameshatupa fedha, ni wajibu wetu na sisi kutimiza wajibu, kutomwangusha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu.